Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Bungara kama ifuatavyo. Kwamba ni kweli tunafahamu kwamba malipo yote wanaopaswa kulipwa wakulima wa korosho ni zaidi ya bilioni 723 na mpaka sasa tumelipa zaidi ya bilioni 633. Bado kuna wakulima ambao wanadai bado serikali ambao bilioni 100 hivi. Mpaka wiki iliyopita tulipeleka zaidi ya bilioni 50 na malipo yanaendelea mpaka sasa hivi, na kama anachozungumza kwamba kama tunavyofahamu wanunuzi wa korosho kabla ya serikali hatujaweza kuokoa hali ilivyokuwa walikuwa zaidi ya 100, lakini mwaka huu mnunuzi ni mmoja tu, na ukizingatia kwamba hii Benki ya Maendeleo ya Kilimo na Bodi ya Nafaka Mazao Mchanganyiko ilikuwa haijajiandaa katika ununuzi huu. Nilipaswa nijue kwamba mbunge ingeipongeza serikali na Bodi ya Nafaka Mazao Mchanganyiko kwa hatua ilivyochukua mpaka leo tumeweza kulipa zaidi ya bilioni 633 na mnunuzi akiwepo mmoja, kitu ambacho kilikuwa hakuna kwenye bajeti, badala ya kusema kuweza nani.
Asante. Haya, Mheshimiwa Nape.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa katika jibu la msingi la serikali kwenye swala la pembejeo tunakiri kwamba moja ya sababu ya kupanda na kuongezeka kwa gharama ni kwa sababu pembejeo hizi zinaagizwa kutoka nje. Katika ilani ya uchaguzi ya CCM, katika mpango wa serikali kulikuwa na ujenzi wa kiwanda cha mbolea Kilwa mkoani Lindi. Serikali imefikia wapi kukamilisha ahadi hii ya ilani ya uchaguzi ili kusaidia upatikanaji wa pembejeo?
Asante. Jibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri, waziri mwenyewe Mheshimiwa Mgumba. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nichukue nafasi hii kumpongeza naibu waziri kwa majibu mazuri. Naomba nijibu kidogo swali la nyongeza la Mheshimiwa Nape kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliweka ahadi ya kuhakikisha kwamba tunajenga kiwanda cha kuzalisha mbolea pale Kilwa. Naomba nimuhakikishie tu kwamba hatua za ujenzi wa kiwanda hicho tuko katika hali nzuri sana. Mpaka sasa hivi wiki mbili zilizopita wataalamu kutoka Pakistani, Ujerumani na Morocco wamekuja kwa ajili ya kuangalia na kufanya tathmini ya mwisho na kufanya mazungumzo na serikali ili kuhakikisha kwamba kiwanda hiki cha mbolea kinajengwa. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba baada ya muda mfupi kiwanda hiki kitaanza kujengwa sambamba na maeneo mengine ya viwanda ambavyo vitajengwa ili kuweza kupunguza gharama za pembejeo hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana. Swali letu la mwisho kwa leo linaulizwa na Mheshimiwa Dr. Pudensiana Wilfred Kikwembe, mbunge wa Kavuu, na linaelekezwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na
Kimkakati kuhakikisha kwamba migogoro kati ya wafugaji na wananchi wanaoishi pembezoni mwa mbuga za wanyama inakwisha kabisa? Swali hilo linaenda kujibiwa na naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Constantine John Kanyasu.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Pudensiana Wilfred Kikwembe, mbunge wa Kavuu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia kuwepo kwa migogoro mingi baina ya wafugaji na wananchi wanaoishi karibu na maeneo ya hifadhi, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa agizo la kutoviondoa vijiji 366 vilivyoainishwa kuwa na migogoro katika maeneo ya hifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya Mheshimiwa Rais kutoa agizo hilo, kamati maalum iliundwa kwa lengo la kumshauri juu ya namna bora ya kutekeleza agizo hilo. Kamati hiyo iliongozwa na Waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi. Wizara zingine zilizohusika ilikuwemo Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Ofisi ya Maliasili na Utalii, Mifugo na Uvuvi, TAMISEMI, Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Kilimo na Maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imekamilisha utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo ya serikali kuhusu swala hilo yatatolewa na kwa wananchi.
Kikwembe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwanza kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nishukuru na nipongeze serikali yangu kwa namna ambavyo imekuwa ikiwajali wananchi hasa wanaoishi vijijini na pia kuangalia namna gani ya kutatua matatizo ya wananchi. Pamoja na pongezi hizo za kupongeza serikali yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, je, ni kwa kiwango gani taarifa ya wizara hizi ambazo zilikaa kama kamati ambazo zimeweza kuja na ushauri namna gani ya kutatua matatizo ambayo hasa katika vijiji, mfano katika jimbo langu la Kavuu, vijiji vyangu katika jimbo la Kavuu ambavyo ni vijiji vya Ikopa, Itura, Luchima, Senta Unyenye, Iziwasungu, Kabunde na kwingineko. Lakini swali langu la pili, kwa kuwa tuna migogoro mikubwa katika kijiji cha Luchima na mpaka wa TANAPA kwa ajili ya mto wa Kavuu, na nilikwisha leta maombi mwaka jana na TANAPA walikwisha anza kujenga kisima kwa ajili ya kupunguza mgogoro uliopo kati ya wananchi wa kijiji cha Luchima pamoja na mpaka wao. Je, ni lini sasa hawa ndugu zangu wa TANAPA wataweza kumalizia kile kisima ili wananchi wangu wa kijiji cha Luchima waweze kuwa huru katika kufanya shughuli zao za kilimo na uvuvi bila kuingiliwa na askari wa TANAPA? Asante.
Asante. Majibu kwa maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Kanyasu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Pudensiana Wilfred kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu amekuwa akifuatilia kwa karibu sana swala la migogoro baina ya maeneo ya uhifadhi na vijiji ambavyo amevitaja. Na naomba nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti kuwajulisha wabunge wote ni kwamba taarifa hii ambayo wizara yetu pamoja na wizara zingine imeshiriki itakapokuwa tayari kutumika sasa baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tutashirikisha wabunge na viongozi katika serikali za vijiji vyote na halmashauri kuangalia mipaka mipya ambayo tutaiweka ambayo itaondoa migogoro hii ambayo imekuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge. Lakini swali lake la pili kuhusu TANAPA kukamilisha mradi wa kisima cha maji, na waelekeza TANAPA kwa sababu mradi huo ulikwisha anza kukamilisha kisima hicho haraka katika mwaka huu wa fedha.
Na mtazamaji wa Bunge TV, maswali na majibu kutoka kwa Wizara Mali Asili na Utalii ndio hivyo yanahitimisha kipindi hiki cha maswali na majibu katika ukumbi wa Bunge hapa jijini Dodoma. Na mtazamaji, kinachofuata sasa ni matangazo, na baada, kwa mujibu wa ratiba ya leo, ni majadiliano ya kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka fedha 2019 2020. Hatuna la ziada, ni kushukuru mtazamaji kwa niaba ya crew nzima ya Bunge TV ikisimamiwa naye Shida Masamba, mwongozaji Jeff Shilembi. Mimi ni Shinuna Saidi nikiwa na mtangazaji mwenzangu Bakari Msulwa, kwa upande wa lugha za alama Jeni Malumbo na Habibu Upuruti. Nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.